Ya kila wiki ni Jumamosi ya usafi ndani ya mkoa wa Katavi. Kuanzia sasa hivi mpaka tutakapoona hali sasa imekaa vizuri, hatuna tena uchafu, wananchi wetu wameelewa, wanatekeleza na hakuna kutupa uchafu hovyo hovyo au kuzalisha uchafu na kuuacha pale, ndipo tutakapokuja kubadilisha swala hili. Na sasa niseme tarehe 15 Jumamosi, nadhani itakuwa tarehe 15, Manispaa ya Mpanda tunataka tuje tufanye usafi kwa pamoja. Mkawaite wananchi, mkawahamasishe wananchi. Maeneo yote ambapo tunakuta takataka zinazagaa, vipeperushi vya maplastiki vinazagaa, uchafu wa aina mbalimbali unazagaa, lazima tufanye kazi, lakini huku tukiwa tunawafundisha wananchi wetu kwa vitendo kwamba swala la usafi ni swala muhimu na ni swala la kila mmoja. Kama una duka lako, una kibanda chako cha biashara, lazima uhakikishe kwamba mbele pale kwenye eneo lako mpaka kwenye mfereji mpaka upande wa barabarani ni pasafi. Tukikuta kwenye kizingiti una duka, una kibanda cha sokoni, una sijui gereji, una aina yoyote ya shughuli unayoifanya pale, lazima uhakikishe mzunguko wako ni msafi. Na kwa kufanya hivyo, kila mwananchi akihakikisha mzunguko wake ni msafi, maanake kwa ujumla miji yetu itakuwa misafi na tutakuwa tumebaki na yale maeneo ya umma kama vile hospitali, viwanja vya michezo, ambayo hayo tutakuwa tunakwenda kufanya kwa pamoja. Nitoe mwezi mmoja na nusu kwa wakurugenzi wote wa halmashauri pamoja na maafisa wao wanaohusika na masuala ya usafi na mazingira kuhakikisha kwamba kaya zote zinakaguliwa na zinakuwa na vyoo na kuchukua hatua za kisheria pale ambapo mtakuta vyoo havipo au vyoo vipo havitumiki ipasavyo, kwa sababu sheria ndogo zipo, sheria kuu za usafi zipo. Hakuna haja ya kusuasua katika swala hili la magonjwa ya kuambukiza. Vyoo vilivyopo kwa mujibu wa takwimu zilizopo vinaonyesha kwamba ni asilimia 68, lakini kaya ambazo hazina vyoo kabisa ni asilimia 0.12, na kuna wengine wana vyoo ambavyo sio vyoo bora, yaani kwamba vyoo bora ni asilimia 68.4. Kuna vile vingine ni vyoo lakini sio vyoo bora, kwa maana havina vile vigezo ambavyo vinakusudiwa vya choo ambacho kinakuta, kina paa na kina uwezekano wa kufanyiwa usafi kwa kutumia maji na sabuni au madawa mbalimbali. Hicho ndio choo bora. Kwa hiyo vyoo hivyo bora tuna asilimia 68.4, na vyoo vingine pia vipo ambavyo sio bora, lakini makazi ambayo hayana vyoo kabisa ni asilimia 0.12. Kama hapa ni manispaa, basi watu wawe wanaishi kwa utaratibu wa manispaa. Vyoo sasa viwe vinanyonywa kwa magari maalum na takataka zile zinapelekwa kwenye eneo maalum lililotengwa na linalosimamiwa. Tutaki kukuta takataka zimekusanyana huko na hazipelekwi sehemu ya dampo. Niwape mwezi mmoja kwenda kufanya maandalizi. Kama huna gari uliloweka kwenye bajeti la kununua, katafute gari la kukodisha, ili mradi miji yetu na vijiji vyetu viwe visafi, takataka zote zizolewe na zipelekwe sehemu husika iliyotengwa kwa ajili ya utupaji wa takataka na inayosimamiwa kuhakikisha kwamba magonjwa au takataka hazizagai na baadaye kuweza kusababisha magonjwa ya mlipuko.